Leo nataka nigusie kidogo kuhusu siasa, japo mimi sio mtu wa siasa, kuhusu kitu ambacho kinaendelea Bongo. Umeona hili likiwa la kufa, hata ukiweka matone buku haliwezi likasikia dawa. Hata uweke matone buku, ndugu yangu, halisikii dawa. Kinachoenda kutokea Bongo ni aibu kwa wale watu ambao wameshika dola, ni aibu kubwa sana. Ogopa sana mtu ambaye anapigania maisha yake. Kuna tofauti mkubwa kati ya mtu anayepigania maisha yake na wewe unaopigania tumbo. Hapo kuna vitu viwili tofauti, kupigania tumbo na kupigania maisha. Kwa ambao wameshika dola wanapigania matumbo, wale ambao wanataka haki wanapigania maisha. Wale ogopa sana watu wao, kama mmeshawanyanyasa kwa kipindi kirefu, alafu wamevumilia, wakishasema sasa basi, bro, hata ukiwashikia bomu hivi nataka niwalipue, they don't care. Sijui umeelewa? Watu wataenda kufungwa, watu wataenda kunyang'anywa mali zao, watataifishwa. Kuna watu watahukumiwa kunyongwa, kuna watu watahukumiwa miaka jela. Take it from me. Na hivi vitu vyote vitaenda vizazi na vizazi, kwa sababu hatobakishwa mtu. Sasa hivi watajifariji, sasa hivi kwa sababu una dola utajifariji, utaona hakuna kitu kitanani, hawa wanyonge. Ndugu yangu, unyonge una kikomo. Sijui umenielewa? Hiyo kitu ina wiki mbili tu au wiki mbili na nusu hivi au tatu, tuchukulie hivyo. Bro, kinachoenda kutokea ni aibu. Baada ya heshima ambayo ulikuwa unaheshimiwa, inakuwa ni aibu, watu unaenda kudharaulika, utaenda kudharaulika vibaya mno. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea. Bro, mimi sio mtu wa siasa, ila tu nimegusia. Na hiki kitu ni kinaonekana kabisa, yani hamna kificho, yani ni uwazi unaonekana kabisa. Sijui umenielewa? Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea Tanzania. Ni aibu, aibu kubwa sana. Yangu ndo hayo. Sio mtu wa siasa mimi.